Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha almushahidun alkiram. La zilna natahaddath an qisas alquran, wa laqad haddathtukum fima madha an qissati Uzair alladhi akhbarana Allah khabarahu fi alquran alkarim. Leo nitaendelea tena kusimulia habari za visa vya Qur'ani. Nimetoka kukusimulieni kumhusu bwana mmoja anaitwa Uzair, na leo nitakuwa na bwana mwingine anaitwa Bal'am ibn Ba'ura. Hadha kana rajulun salihun alladhi kana fi asri Musa alayhi salatu wassalam, walakinna asa Allah wa tagha. Huyu bwana alikuwa ni mtu mwema, Bal'am ibn Ba'ura alikuwa ni mtu mzuri, lakini alimuasi Musa, alimuasi Allah, akamtuvukia adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yale ambayo yamefungamana ndani ya nafsi yake. Siku zote nafsi ina kawaida ya kutamani tamani vitu, na haijalishi iwe ni nafsi ya mtu gani, ila nafsi ambayo Mungu alitaka iongokewe katika wema, katika mazuri na katika yale ambayo yatakuwa na kheri, Mungu akiipa hidaya yake nafsi hiyo, basi itafika mahala ambapo pazuri. Wakati huo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa anaishi na huyu kijana anaitwa Bal'am ibn Ba'ura. Ilikuwa ni mtu ambaye mujabu da'wa. Bal'am ni mtu ambaye anajibiwa dua zake. Watu walikuwa wanakuja kwa Bal'am ibn Ba'ura, thumma yahdhiruna indahu hawaijihim, matatizo yao wanaleta mbele ya Bal'am ibn Ba'ura. Bal'am akiinua mikono yake, ya Rabbi iqdi hajatahum, qidhi matatizo yao. Wallahi wale watu matatizo yao yote yalikuwa yanakidhia. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na tendo analolifanya illa wafaqahu Allahu bihi, Mungu anamwafikisha kwa jambo lake lile. Basi siku hiyo Nabii Musa akamwambia, ya Bal'am, inna Labiq ibn Abiq au inna Laq ibn Abiq, kuna mfalme mmoja anaitwa Laq ibn Abiq. Huyu bwana ni muasi mkubwa. Huyu bwana ni mtu ambaye kashafurutu ada katika madhambi huko, anadhulumu watu kwenye jamii yake. Fati bihi wad'uhu ila alislam, nenda kwa huyu bwana kamlinganie katika Uislamu, kamlinganie katika haki. Akatoka Bal'am ibn Ba'ura akiwa ametumwa na Nabiyullahi Musa aende kwa Laq ibn Abiq, mfalme kutoka katika ardhi ya Qan'an. Akifika kule Qan'ani anamkuta huyu mfalme. Akifika mfalme huyu anaanza kumlingania, akamwambia in aba hadha ma ad'uka, au in abaita hadha ma ad'uka, ukikataa hili ninalokuita nalo, hili ninalokulingania. Bal'am anamwambia ad'u alaika, na kuombea kwa Mungu maangamizo. Ukikataa hili na kuombea kwa Mungu maangamizo. Yule mfalme anamjua Bal'am ibn Ba'ura kwamba huyu ni mtu mujabu dawa, sifa zake zimetapakaa, zinatambulikana. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanamfuata huyu bwana kwa sababu dua zake zinajibiwa, kila mmoja anakwenda na mambo yake. Sasa mfalme anatambua kwamba huyu kama sitomuitikia kweli anaweza akatuombea maangamizo. Lakini mfalme akamwita akamwambia, njoo, unaonaje nikikupa mali, nikikupa fedha, nikikupa kila unachokitaka katika hii dunia, na ukaacha kutuombea sisi maangamizo, bali ukamwombea Musa maangamizo na watu wake, unaonaje ukafanya kitendo hicho? Bal'am akasema, la ma amarani ya rabbi, hakuniamuru hilo Mungu mimi. Yule mfalme akamwambia, basi usituombee dua yoyote wala maangamizo aina yoyote, sisi hatutokuitikia, lakini usituombee kitu. Akamwambia, lazima nikuombeeni, lazima mimi nikuombeeni maangamizo kwa Mungu. Yule mfalme akaendelea kumshawishi, tutakupa mali, tutakupa wanawake unaowataka, tutakupa unachojisikia katika hii sehemu. Bal'am ibn Ba'ura aliposikia yale mazuri yanatajiwa, akasema niko tayari, nipeni, nitamwombea mimi Musa maangamizo. Na ndiko pale akakubali Bal'am kumwombea Musa maangamizo. Wakati anataka kufanya kitendo hicho, Mwenyezi Mungu akaukata ulimi wa Bal'am ibn Ba'ura. Ule ulimi wa Bal'am ukakatwa kabisa. Alafu akapewa taarifa Musa kwamba Bal'am ameshakengeuka, lile agizo lilompa na aya zetu tulizompa aende akazitumie kwa yule mfalme dhalim kule katika ardhi ya Kanaan. Amebadilika Bal'am ibn Ba'ura, amekuwa muovu, ameshafuata matamanio ya nafsi yake na sheitani ameshambadilisha.
Ndiko hapo zikaja aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, hebu wasimlie Muhammad habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu, tulimpa miujiza yetu, tulimpa kila kitu ambacho angeweza kufanya tungemwafikisha nacho. Faatba'ahu shaitan, zile aya kaziacha, kazipuuza, kazitupa, akamfuata shetani. Faatba'ahu shaitan, shetani akamfuata, fakana min alghawin, akapotea yule mtu, akapotea. Walau shi'na la rafa'nahu, tena tungelitaka tungelimuinua. Walau shi'na la rafa'nahu biha, tungelitaka tungelimuinua huyu kijana tukampa kheri, kwamba kumbe mtu anapokuwa katika neema kama hii, anapokuwa amepata nafasi ya Mungu, Allahu anamuinua tena na tena. Siku zote unapopewa kitu katika maisha, tambua hicho kitu Mungu anataka ima kuinue nacho au akuporomoshe nacho. Sasa kitumie vizuri kitu hicho ili uinuke kutokamana na kile umepewa. Kama umepewa aya za Qur'ani unazifahamu, zitumie vizuri zisije zikakudhalilisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawainua watu kwa kitabu hichi. Inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kwa hiyo Mungu anawainua watu kwa kitabu hichi na anawaporomoa watu kwa kitabu hichi. Kwa hiyo kama umepewa hiyo Qur'ani, basi itafutie sababu ikuinue Qur'ani hiyo. Na kama umepewa ilmu, tafuta sababu ilmu hiyo ikuinue. Kama umepewa mali, tafuta sababu mali hiyo ikuinue. Tafuta kila njia kwa kila kile ulichopewa na Mungu, kitakachokuinua siku ya Kiyama kwa Allah jalla jalaluhu. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta nyumba yako ya akhira kwa kile Mungu kakupa. Inuliwa kwa hicho Mungu amekupa, wala usidogoshwe wala kuporomoshwa kwa hicho umepewa na Allah jalla jalaluhu. Bal'am ibn Ba'ura, Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, tungelitaka sisi tungelimuinua kwa zile aya tulizompa, kwa ile miujiza tuliompa, kwa ile habari tuliompa, kwa yale mambo tuliompa Bal'am, tungelimuinua. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawa, lakini kaendekeza tamaa yake. Famathaluhu, mfano wao, kamathali al-kalbi, kama mbwa tu, watu wenye tamaa. In tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, kama utamhujumu mfanyie chochote kizito, utamwona anatoka tu madenda mbwa yule. Na kama utasema umwache, utamkuta tu yule mbwa bado anateremka mate kwa madenda, kwa kuwa ameachwa au ametoka kuhujumiwa. Yani mbwa ndio yuko na tabia hiyo, roho yake ina uchuuchu tu, ina tamaa tamaa tu. Basi na watu wale ambao wana tamaa ya dunia, Mungu amewafananiza na mbwa. Dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndio utakuwa ni mfano wa wale watu ambao wamekadhibisha aya zetu wakaendekeza tamaa zao. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimlie habari za visa, huenda wakapata mazingatio yote. Hichi ni kisa cha Bal'am ibn Ba'ura. Mwenyezi Mungu akisimulia kisa hichi katika sura Al-A'raf. Ukisoma suratul A'raf utazikuta hizi aya zinazomueleza Bal'am ibn Ba'ura. Ungamana na mimi katika kisa chengine cha Qur'ani hapa hapa katika channel yako Al-Fatah TV. Wa ila hadha al-qadr aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.